Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amewataka wananchi hasa vijana kutoa maoni yao na kushauri serikali mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika mchakato wa utayarishaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi la kongamano la ukusanyaji wa maoni ya wadau kuhusu Dira ya Taifa 2050 katika ukumbi wa mkutano wa Dr. Ali Mohamed Shein uliopo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Tunguu.
Ni wakati mwingine wa kuendelea kuchangia katika maendeleo ya taifa letu kwa kutumia fursa hiyo ya kutoa maoni na mapendekezo yetu kuhusu Tanzania tuitakayo kuelekea mwaka 2050 au zaidi ya hapo. Nikisema hivyo haina maana kwamba dira hii itaishia 2050. Maoni yametolewa, wataalamu wataendelea kuchakata, baadaye itaamuliwa. Hata dira ya Zanzibar ile tunayozungumza nadhani ilikuwa na miaka 30. Kwa hiyo haina maana kwamba miaka 25 hii ndio suluhisho ya maoni ambayo yameshatoka. Wataalamu watakwenda kuangalia na kuona, baadaye taifa litaamua namna gani ya kwenda vizuri. Aidha, sote tunakumbuka kwamba pamoja na mambo mengine, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilibainisha kuwa asilimia 77.5 ya Watanzania ni watoto na vijana. Kati ya hawa vijana walio katika umri wa miaka 15 hadi 35 ni asilimia 34.5. Kwa takwimu hizo, dira hii ni ya vijana. Vijana wetu wa kike na wa kiume, lazima muione dira hii kuwa ni ya kwenu. Huu ni wakati wenu vijana kuchukua nafasi hii kutoa maoni, kushauri na kuchangia ufanisi wa dira ya 2050. Nami nipende kutumia jukwaa hili pia kusisitiza wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi, Watanzania wanaoishi ughaibuni kwa maana ya diaspora na wadau wote wa maendeleo kuendelea kutoa maoni na ushirikiano kwa timu kuu ya kitaalamu ya dira ya 2050 pale itakapohitajika kufanya hivyo. Ni muhimu kuhakikisha mnatoa maoni ya kujenga pamoja na kutoa taarifa sahihi ili uchambuzi utakaofanywa na wataalamu hawa uwe halisia, toshelevu na wa uhakika wa kufikisha kwenye Tanzania tuitakayo.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar Mheshimiwa Juma Makungu Juma amesema Dira ya Taifa ya Maendeleo ni takwa la kikatiba inayotoa fursa ya ushirikishwaji wa wananchi wote bila kujali tofauti zao za kisiasa, dini, mila na desturi katika mchakato mzima wa upatikanaji wa dira hiyo itakayoliwezesha taifa kusonga mbele kimaendeleo.
Hili ni takwa la kikatiba. Ukiangalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ibara ya 63 ibara ndogo ya 3C inatoa mamlaka kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadili lakini na kuidhinisha mpango wote ule wa muda mrefu au muda mfupi unaojadiliwa ndani ya Tanzania. Sasa huu mpango wa muda mrefu ni sehemu hiyo. Tume kazi yao sasa kuratibu mchakato mzima kwa ajili ya kufikisha hapo ambapo tunategemea. Kwa hiyo kongamano hili ni sehemu ya njia moja tu kati ya njia nyingi ambazo tume wanazitumia, ikiwa ni mahojiano moja kwa moja, kongamano kama hivi, simu na njia nyingine ambazo zinatumika.
Katika kongamano hilo wananchi mbalimbali wamepata fursa ya kutoa maoni na mapendekezo yao juu ya Dira ya Taifa 2050 yakiwemo masuala mazima ya upatikanaji wa elimu bora itakayozingatia usawa wa kijinsia na kujumuisha hasa kwa watu wenye ulemavu, usawa wa kijinsia katika uongozi kuanzia ngazi ya chini hadi taifa, na kuboreshwa kwa mawasiliano yatakayomwezesha kila Mtanzania ifikapo 2050 kuweza kumiliki na kutumia simu kwa ajili ya kufanyia biashara.
Maono yangu kuhusiana na swala la ajira kwa vijana, mimi natoa maono kwa serikali iweze kufanya mpango wa kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali, taasisi binafsi, ili kuweza kuendeleza gurudumu la ajira Huenda tukifanya hivi tukaweza kuondoa changamoto hiyo ya ajira hasa kwa vijana. Lakini maoni yangu kwa upande wa wanafunzi ambao kwamba wana ulemavu na mahitaji maalum katika vyuo na vyuo vikuu, uliuliza hapo, sema wewe unataka Tanzania ya aina gani ifikapo 2050? Kiupande wangu mimi kwa suala hili la elimu, kwa upande wa wanafunzi wenye uhitaji ule maalum na wenye ulemavu, mimi nataka Tanzania ya aina hii, serikali ambayo na taasisi za elimu ambazo zitaweza kuboresha ubora wa elimu na mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi wenye ulemavu na wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma vyuo na vyuo vikuu, ili kuwafanya wanafunzi hao waweze kukabiliana na changamoto ya ajira mpaka kufikia 2050.
Upande wa vyuo vya amali waweze kupewa elimu ya ufundi ili waweze kujiajiri wenyewe, kwa sababu walemavu wengi sasa hivi wanashindwa kuwajiajiri wenyewe. Na baada ya hapo tunachokitaka walemavu
2025 hadi 50, tunachokitaka pengine walemavu kutafutiwa asilimia fulani ya fedha ili na sisi tupewe kama wanapopewa wazee, kwa sababu walemavu hatuna uwezo wa kujitafutia kipato kwa njia yoyote, isipokuwa wakati mwingi walemavu wanadhalilika. Kwa namna hiyo, niomba Mheshimiwa ufanye jitihada hiyo, walemavu watafutiwe asilimia, wapewe kama unavyoona wazee, na wao waone.
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu Zena Saidi wa ASAM Online TV.